You have to find a job, my brother. Au kama kazi umekosa, you better watch your back.
Mama, sitaki kuamini kama na wewe pia ni msaliti. Unataka kumsaliti mtukufu mfalme. Unadiriki kumtorosha mhalifu gerezani, si ndio?
Malkia, huu sio muda wa kutoa macho tena. Huyu dogo hapa tukimshangaa shangaa tukimchekea hapa, mwisho wa siku mfalme atokee hapa tushindwe kutoka kabisa. Mfokee, mkanye, atupishe tuondoke. Asa nimwambieje? Maana kama unavyoona mwenyewe alivyofutula domo vile, muda wowote anaweza akapiga kunga huyo akatuitia askari hapa tukamatwe. Tumwambieje? Nipe swaga labda. We mwambie tu mchane makavu live, mwambie ukweli kwamba mimi ni babake wa kambo. Kwa hiyo anapaswa kuniheshimu, anipe nafasi yangu ya kizazi, japokuwa sijamzaa, aniheshimu kama baba, atupishe tuondoke. Umeona na wewe ulivyokuwa na mawazo ya kifala. Sasa nikimwambia hivyo ndio nachochea hasira kabisa. Yaani nimwambie kwamba yeye ni babake wa kambo, ina maana mimi namchiti mtukufu mfalme. Akienda kumwambia je, si ndio nachochea hasira za kuuawa mimi? Acha ujinga. Na huu upumbavu wote ni wa kwako. Toka muda pale tunazozana na Selo. Tuondoke, umekaa tu ndani. Tungewahi kuondoka tusingemkuta huyu hapa nje.
Mama, nataka uniambie mama. Ina maana umeamua kumtorosha huyu dogo ili aende akakutane na Karunde. Ina maana wewe hutaki kabisa kuona mimi nina furaha ya upendo wa dhati kutoka kwa Karunde, si ndio?
Oya we dogo Vuyo, hebu acha kujifanya unajua kuongea sana. You have to be respectful. Kwanza, first of all, you have to know that I'm your father-in-law. Mimi ni baba kwa kambo. Mimi ndo naichegeja naichapa mjeledi ya Malikia. Umesikia? Kwa hiyo unatakiwa kuniheshimu. Sijatolewa hapa ndani, Malikia ananisaidia si kwa sababu ya kwenda kukutana na Karunde, kwa sababu ya kudumisha upendo wetu mimi na Malikia. Nampenda sana mama yako. We, hivi unajisikia unachokiongea?
Ya kweli hayo mama?
Mjinga tu huyu, hana akili. Mimi kweli niwe na mahusiano ya kimapenzi na huyu? Mimi nampenda kweli huyu.
Mama, kama umemtoa huyu kijana kwa ajili yako, mimi sina noma. Lakini kama umemtoa kwa ajili ya Karunde, mama, mimi hili swala nitaenda kulifikisha kwa mfalme.
Ni kwa ajili yangu Vuyo.
Sawa. Kama umemtoa kwa ajili yako, mimi sina noma kabisa, kwa sababu mimi mwenyewe nilishapewa kazi na Karunde. Nije nimtoe huyu kijana awe huru, ndipo Karunde atakaponipenda kama alivyokuwa ananipenda mwanzo. Kwa hiyo na mimi nimepewa kazi ya kumtorosha huyu. Hivyo tushirikiane kwa pamoja kumtoa hapa, kumpeleka sehemu ambayo ni salama, atakuwa huru zaidi.
Mwanao naye kumbe familia.
Tuondokeni.
Kitundu. Kitundu. Samcheupe. Mfanyakazi yoyote ambaye yupo karibu. Halo. Gulam. Ngunga. Ko? Ina maana tuseme hii kampuni leo hajaja hata mfanyakazi mmoja. Kwa sababu gani? Kwa nini wasije? Hivyo wananiletea upuuzi kwenye kazi. Yaani siku ya kazi kweli leo kampuni nyeupe haina hata mtu mmoja, mfanyakazi mmoja. Ngunga. Ko?
Au inawezekana wametoka kidogo kwenda kutafuta chakula nini, si unajua mchana huu.
Sio kweli. Na kama ni kweli basi zitakuwa ni dharau zilizopitiliza, kwa sababu tayari nilishawatangazia, nimewapa taarifa kwamba siku ya leo muda huu tutakuwa na kikao kwa sababu ya kumtambulisha kiongozi mpya wa kampuni, CEO mpya na maganda yake. Sasa vipi waondoke? Vipi asiwepo hata mfanyakazi mmoja kwenye kampuni? Nitawafukuza kazi hawa vijana hawa.
Okay, sio mbaya. Kesho nao ni siku Bikachala. Huenda leo walipata changamoto au hujui ni kitu gani kimewasibu, kwa nini wameondoka hapa ofisini ghafla ghafla. Tuwaache. Kesho tutaitisha tena kikao. Basi mimi niko tayari kunitambulisha kwao.
Sawa mme wangu, angalau umewatetea kidogo, roho yangu imepoa. Maana leo hizi hasira ambazo walikuwa wanaanza kunipa, ningewafukuza kazi wote, nitafute wafanyakazi wengine, kwa sababu huu ni ujinga na upuuzi. Lakini sio mbaya, siku ya leo tuitumie tu kukuonyesha mazingira ya kampuni, kukuonyesha uwekezaji mkubwa nilioufanya miaka yote hiyo, halafu pia nikuonyeshe pia na ofisi yako ya kazi.
Sawa mpenzi wangu.
Kipenzi changu Shemtoi, hadi kufikia hapa tayari tushakula ng'ombe mzima, umebaki mkia tu. Kwa hiyo nakuomba unisubiri hapa, mimi niende nikaangalie sehemu ambayo nimepanga kukupeleka ukakae, kama kuna usalama. Na kama kutakuwa hakuna usalama, basi nitatafuta sehemu nyingine, lakini lazima niende nikaangalie kwanza, nitangulie mimi, hatuwezi kwenda pamoja kule. Kwa hiyo nisubiri hapa na kuomba Shemtoi, usithubutu hata kutoa hatua moja hapa, nikukute hapa hapa, sawa? Ni sawa tu. Sasa mimi nitaenda wapi mama yangu? Mi niko hapa, utanikuta. Niahidi basi kwamba hautaondoka hapa hadi nitakaporudi.
Sitaondoka hapa mpenzi wangu hadi utakaporudi. Sawa, kuwa makini. Ukiona kuna hali yoyote ile ambayo si ya kawaida, basi tafuta kichaka jifiche. Oho. Nani tena huyo? Shemtoi. Mimi huku Karunde. Tuondoke. Hiki hapa chumba ndo ofisi yako babangu. Ofisi ni nzuri, ina kiyoyozi, full AC, kila kitu kipo hapa ndani. Kwa hiyo babangu, hapa ndio utakuwa unafanyia kazi, na kazi yako wewe ni kukaa tu na kufokea watu. Kukaa na kufokea wafanyakazi. Hamna kazi nzito hapa, sawa baba eh?
Mashavu haya yatafika mabegani haya. Kwa sababu naona raha mustarehe. Sijawahi kuishi maisha ya kihururaini kama haya.
Huu ndio mwanzo tu mpenzi wangu. Utakula vingi, utaenjoy vingi sana kutoka kwangu. Sembuse tu nimekupenda kipenzi changu. Yaani mimi nikimpendaga mtu nampa kila kitu kilichokuwa cha kwangu. Ataishi maisha yoyote yale anayoyataka, ili mradi tu niwe nimempenda. Mimi nimekupenda, nakupenda sana Kobelo, abujubuju wangu.
Nakupenda pia kipenzi changu, nitakulinda, nitakutunza katika uhai wangu wote wa maisha, na nitafanya kazi kwa weledi. Kila unachoniagiza nitakifanya katika weledi wa hali ya juu. Kwa kweli sitakuangusha, kwa kuwa tayari roho yangu inakupenda sana wewe Bi Kachala.
Asante sana mpenzi wangu, nashukuru pia. Basi nadhani tuingie ndani uione sasa ofisi ya CEO. Karibu ndani.
Kobelo! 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 Nilijua tu mimi tayari washanifanyia ujanja ujanja. Washanifanyia ufala. Yaani wamemtorosha kijana ambaye mimi nategemea kumnyonga leo. Hao ni wajinga kiasi gani hao? Kobelo! Kobelo ananipandisha mashetani. Jamani, Kobelo ananipandisha mashetani. Kobelo! Kobelo, kwa nini umtoroshe kijana ambaye mimi nategemea kumnyonga leo hadharani mbele za watu? Kobelo! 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 Yaani Kobelo nikimkamata, sijui nitamfanya nini yule kijana. Mimi nitamfanya kitu ambacho sijawahi kumfanya kiumbe yoyote katika mji huu wa siri. Kobelo kamtorosha kijana. Kobelo. Kobelo alikuwa anampa chakula kijana huyu kijana. Kobelo. Kobelo. Ah, koli amenye.
Shemtoi! Shemtoi! Shemtoi, ni mimi Marikia, nimerudi. Ko, huyu dogo naye kumbe fala. Nimemwambia nisubiri hapa narudi haraka. Kaondoka. Shemtoi! Alo? Shemtoi! Ah. Sasa kaenda wapi tena jamani? Ah. Shemtoi! Na upwiru mimi ujue. Hadi kufika hapa mpenzi wangu, tunakaribia nyumbani. Kama unavyoona kule juu kule, tunaona kule kuna gorofa Sasa kule ndio kihomboi kule.
Zile naziona.
Sasa sitaki twende saizi mapema kwa sababu nataka kigiza kiingieingie ili ni wasurprise wazazi. Sawa, wewe tu baby, mimi mwenzako nikiwaga na wewe najisikia tu amani, wala sina wasiwasi. Anytime.
Haya, karibu. Ko, huyu naye nani tena?
Mimi mwenyewe sikujui, nikuulize wewe nani unaingia kwenye ofisi za watu bila hodi? Ko, unajua vibibi vingine kama vichawi eh? Kametoka huko nyumbani kwake vulu vulu kanakuja kuingia kwenye ofisi za watu. Yaani wewe kilichokutoa kwako Bi Mlole kuja kuingia kwenye ofisi zangu, we ni mchawi eh? We mchawi nakuuliza. We nanilio kipenzi changu abujubuju. Hebu mnyanyue huyo bibi kwa nguvu atoke hapo ukae. Wewe kama una hamu ya kupakwa kinyesi usoni, jaribu kunisogelea. Msinitolee macho nyie, fanyeni utaratibu muondoke. Hii kampuni kwa sasa hivi inamilikiwa na Bwana Zumbe pamoja na mke wake Bi Mlole. Hii kampuni inadaiwa fidia ya fedha na hii kampuni inahukumiwa, eti inahukumiwa tena. Hii kampuni ina makosa makubwa sana ya jinai. Imempoteza kijana wetu, kampuni imeua.
Mpenzi wangu, ni nini tena hiki? Mara kampuni imeua, mara hivi kampuni imefanya. Kampuni ni ya nani Bi Kachala? Kampuni ya kwako ama kampuni ni ya huyu mama?
Abujubuju wangu we, hii kampuni ni ya kwangu. Na kama ingelikuwa hii kampuni sio yangu, nisingelikuwa na uwezo hata wa kuagiza wale watoto vijana wale wawili wale wakina Kitundu pamoja na mwenzake Ngunga, wasingeweza kuja kukuchukua katika mji wa siri kukuleta huku. Hayo mamlaka ya kuagiza nisingelikuwa nayo, lakini hii kampuni ni ya kwangu na wale vijana wanafanya kazi hapa kwenye hii kampuni. Ila huyu mama nadhani atakuwa na takuntaku, kama sio takuntaku basi ana kabwegele. Na wapa dakika 3 za kung'azang'aza macho. Kama watalii mmekuja kutalii, mmekuja kuniona, kunijulia hali. Na wapa dakika 3 tu. Baada ya hizo dakika 3 nisione kinyamkela kasimama hapa, mieyuke.
Mpenzi wangu, kama unaamini kweli huyu mama ni chizi, ni mwendo wazimu kachanganyikiwa, basi nipe mimi nafasi ya kumtwanga makofi na kumbeba hapa kwa nguvu aondoke.
Hayo yote ya nini kipenzi changu, habibi, futa langu, Konokono wangu jamani, bujubuju, laini laini. Ya nini kuhangaika kwenda kukimbizana na bibi mwenda wazimu ambaye hana akili, wakati mimi naweza nikapiga simu moja tu polisi wakaja kumtoa huyu dep dep. Wewe mchukue kimada wako muondoke, hana chake hapa. Kama kakudanganya sijui atakuhonga hii kampuni, basi anakupotezea muda. Hana chake hapa huyo, mwambie aondoke, ondokeni. Hizo sasa dharau hizo Bimlole.
Za bibi yako.
Bimlole acha dharau ujue utaenda kuozea jela.
Dharau za bibi yako.
Bimlole tutapelekana mbali ujue.
Na bibi yako.
Ho, huyu mama hanjui huyu. Hajui kwamba mimi nina connection ya watu wazima, watu wakubwa. Nina connection ya mapolisi wote hapa mjini wananijua. Tajiri ni mmoja tu hapa Bikachala. CEO tajiri mmiliki wa kampuni hii kubwa. Na kuomba utoke kwenye kampuni yangu.
Kampuni hii ni ya kwangu saizi.
Subiri.
Huyu nampiga huyu.
Abujubuju.
Sogeni njoni kumwagie mkojo.
Nimpige.
Abujubuju tuondoke asije akakumwagia kojo kweli, maana huyu kachanganyikiwa.
Njoni kumwagie kojo.
Tuondoke babangu. Huyu tutamuitia polisi atatolewa tu hapa.
Ana matusi sana kweli.
Tokeni, toka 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 toka. Na msirudi tena hapa. Vichanyi. Mmenipotezea mwanangu. Mmeua mwanangu. Hafu leo hii mnataka eti kampuni kampuni. Kampuni ina thamani gani mbele ya uhai wa mtu? Wachawi wakubwa nyie, sijui amemtoa mwanangu kafara. Mtaiona ya mwana safari hii. Pole sana mtukufu mfalme kwa yaliyokusibu. Mimi nikwambie ukweli tu, mwanangu ni kweli alikuwa anampenda sana yule kijana Shemtoi, lakini mwanangu uwezo wa kuingia kwenye selo ile na kumuokoa yule kijana, sijui kumtorosha, uwezo huo alikuwa hana Karunde, I swear. Na nikwambie tu kwamba mwanangu aliniambia kwamba atamtumia Vuyo na udhaifu wake wa kumpenda ili amsaidie amweke huru yule kijana. Lakini pia nyuma ya pazia mke wako pia alikuwa anamtaka yule kijana. Kwa hiyo nahisi njama za kumtorosha yule kijana ni mke wako pamoja na Vuyo ndo amefanya huo upuuzi.
Ni kweli kabisa. Mi mwenyewe nilikuwa na hisia hizo hizo kwamba mke wangu huenda anampa chakula yule kijana, na hisia hizo zilikuwa zinakuja baadaye zinanipa wasiwasi na msongo wa mawazo. Kwa sababu tu nilikuwa sina uhakika zaidi, nilishindwa kumwambia wala kumhukumu. Mke wangu alinifanyia ujinga. Mke wangu amenifanyia ujinga sana. Sijui nifanye nini.
Hayo ni juu yako sasa mtukufu. Mimi sina ushauri katika hilo. We mwenyewe ndio utajua utafanya nini, kwa sababu mtoto wako Vuyo amekuwa mjinga mwendawazimu kwa sababu ya mapenzi, na mke wako pia amekuwa mjinga mwendawazimu kwa sababu ya mapenzi. We mwenyewe utajua namna ya kuwahukumu. Mwanangu mimi nishamtupa kwa sababu kashanikataa. Mimi nishaiachia dunia.
Asante sana. Acha mimi nirudi nyumbani kwanza, maana siko sawa kabisa.
Pole sana mfalme.
Asante.
Pole. Ikitokea umeachana na Malikia basi mimi nipo, unikumbuke, usisite kunipa nafasi. Nalipenda hili libaba.
Karunde aliniahidi kwamba kama nitafanikiwa kumweka huru yule kijana, basi atarejea, na ili kumhakikishia kwamba nimefanikiwa, nimemweka huru kweli Shemtoi, nilimwambia aende pale sehemu ambayo niliwaacha, aende akamuone tu angalau, ili ajue kwamba mimi nimefanya kazi yake na nimetimiza, ili turudiane. Nikamwambia twende wote nikupeleke, ila alitaka kwenda peke yake. Lakini ulipita muda kidogo. Ulipita muda kidogo. Baadaye nikaenda pale, sikumkuta Shemtoi wala sikumkuta Karunde.
Karunde kaondoka na Shemtoi, sijui wametokomea wapi mama.
We fala. Yaani katika matoto mafala ambao kwa kweli nilishawahi kujikwina wewe namba moja. Wewe kunipotezea mwanaume mimi wewe. Yaani kumbe umemwambia Karunde amfate Shemtoi akamchukue waondoke wote, si ndio?
Sio waondoke wote mama, akamuone tu ili yani kama kwenda kuhakikisha kwamba kazi nishaifanya.
We toto ni jinga sana wewe.
Tumeumia wote mama.
Tumekosa wote nini? Mjinga wewe ndio umenikosesha bahati bana wewe.
Si makosa yangu lakini
Mjinga una akili. Yaani wewe unajua kabisa kwamba wale wanapendana vibaya mno, halafu nawakutanishe tena. Mjinga wa aina gani huyu mtoto? Wewe ni mjinga.
wote tumeumizwa mama.
We.
We, sitaki kuwaona kwenye kaya yangu. Na sio kaya tu. Sitaki kuwaona pia ndani ya mipaka ya mji wangu wa Sheri. Muondoke mtokomee. Nyie ni laana. Ehe, nipe ripoti mke wangu.
Alikuja hapa Bikachara. Na niambia eti toka toka, nikawafokea. Nikamwambia mimi hapa sitoki.
Umefanya vizuri sana, wasikutindilishe. Hiyo kampuni ni ya kwetu sasa. Hadi ile kesi iishe, suluhisho lijulikane na watupatie. Kama wanataka kampuni yao basi watupatie maiti ya mwenetu. Wakitupatia maiti basi sisi tutawaachia kampuni yao. Lakini hapo usiondoke mke wangu, baki hapo, kampuni ni yetu hiyo. Hata akiita polisi hakuna cha kuogopa. Polisi wenyewe kama polisi wataingilia kati, watapokea marushwa manini, tutawaambia sawa, chukueni rushwa, lakini sie tunachokitaka ni maiti ya mtoto wetu. Kama hamtaki kutuleta maiti, basi tuwazike nyie.
Kampuni yetu hii.
Kampuni ni yetu hiyo mke wangu.
Nimeambia mimi hapa sitoki kwa kweli, yani afiki.
Hebu subiri mke wangu, kuna mtu agonga mlango, wageni sijui. Subiri nitakupigia.
Wakina nani? Sawa.
Sawa. Karibu, karibu. Ingia, huo mlango uko wazi.
Shikamoo fada.
Shemtoi, mwanangu wewe mfu uliokufa, twasubiri majivu tu tuzike hayo hayo. Umekuja na kibwengo. Mwataka kunitoa roho yangu nyie vibwengo eh?
Fada. Oh. Baba mkwe. Fada.
Mimi si baba yako.
Rudi bwana, ni mimi mtoto wako, mimi sijafa.
Ukome ulivyokoma.
Baba.